الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran, Imam Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى. Katika kikao cha mwisho tulifikia kauli al-musannif rahimahullahu ta'ala, قال: ثم قال بعد ذلك كله: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فأخبر جل ذكره أن المستمع بأذنيه ينبغي له أن يكون مشاهدا بقلبه ما يتلوه، مشاهدا بقلبه ما يتلو وما يسمع، لينتفع بتلاوته للقرآن وبالاستماع ممن يتلوه. ثم إن الله عز وجل حث خلقه على أن يتدبروا القرآن، فقال عز وجل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال عز وجل: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. قوله ثم قال بعد ذلك كله: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد، أي بعد هذا البيان الذي في أول السورة من الدعوة إلى التأمل والتفكر في هذه المعاني الموقظة للقلوب، قال الله تعالى: إن في ذلك لذكرى، ليس لكل أحد، وإنما لمن كان له قلب أن يعقل أو ألقى السمع بالإنصات وحسن الاستماع وهو شهيد، أي حاضر القلب منتبه متيقظ. الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى كشريش maneno الإمام الآجري يسمى katika hii aya aliyoitaja, inna fi dhalika la dhikra, بعد هذا البيان الذي في أول السورة، baada ya ubainifu aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa suratu Qaf, من الدعوة إلى التأمل والتفكر في هذه المعاني الموقظة للقلوب, katika ulinganizi wa kuzingatia na kufikiria na kuwaza yale maana yanayoamsha nyoyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna fi dhalika la dhikra, hakika katika hayo maana yaliyotajwa hapo nyuma ni ukumbusho, lakini ukumbusho huyu au ukumbusho huu Laysa likulli ahadin, si ukumbusho kwa kila mtu. Wa inma liman kana lahu qalbun ya'qil, ni kwa yule aliyekuwa na moyo unaozingatia na kufahamu. Ni ukumbusho kwa yule aliyekuwa na moyo wa kufahamu. Au alqa sam'a, akatega sikio lake, bilinsati wa husni listimaa, kusikiliza kwa makini na uzuri. Wa huwa shahidun ay hadirul qalbi muntabihun mutayaqidhun, wakati anaposikiliza moyo wake umehudhuria katika kile kinachosomwa, moyo wake uko macho kusikiliza yale yanayosomwa katika kitabu cha Allah na kuyafahamu. Fa akhbara jalla dhikruhu anna almustami'a biudhunayhi yanbaghi lahu an yakuna mushahidan biqalbihi ma yatlu وما يسمع لينتفع بتلاوته للقرآن وبالاستماع ممن يتلوه. Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotaja Imam al-Ajurri rahimahullah, asema ametupa habari Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yule mwenye kusikiliza kwa masikio yake kinaposomwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kinachompasa ni kuwa moyo wake uwe pale, uwe hadhira katika kusikiliza yale maneno yanayosomwa au yale anayoyasoma mwenyewe, au yuwayasikia vizuri, ima ye mwenyewe yuwayasoma au kuyasikiliza, ili apate manufaa kwa kuisoma kwake Qur'ani na kuisikiliza kwa yule anayesoma. ومن ذلك مثلا قول حنظلة الأسدي رضي الله عنه في وصف مثل هذه الحال. حنظلة رضي الله عنه katika kueleza mfano wa hali kama hii asema: nakunu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yudhakkiruna bin-nari wal-jannati hatta ka'anna ra'yu 'aynin, huwa tupo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukumbusha kuhusu moto na pepo, kiasi cha kuwa ni kana kwamba ule moto na pepo tuuona mbele ya macho yetu. Ay kaanna ala hali man yaraha bi'ainihi, tuko kana kwamba katika hali ya mtu anayeona kwa macho yake. Wa hadhihi mushahadatun bilqalbi, na huku ndiko kushuhudia kwa moyo, ni moyo wako kuhudhuria kiasi cha kuwa kile kinachozungumzwa ni kana kwamba wakiona, kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum, wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال ثم إن الله عز وجل حث خلقه على أن يتدبروا القرآن. يبين الإمام الآجري رحمه الله أهمية العناية بتدبر القرآن. نهابا الإمام أبو الحسين الآجري رحمه الله أبينيشا umuhimu wa kuizingatia Qur'an. وأن التدبر للقرآن مفتاح الفهم عن الله تعالى وعقل الخطاب. نكوى mtu kuizingatia Qur'an ndiyo funguo ya kufahamu maneno yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kufahamu mazungumzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelekeza kwake. Wa min thamma limtithal walittiba', na kitakachofuata itakuwa ni kutekeleza na kufuata yale anayoyazingatia na kuyaelewa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya umurun yanbani ba'daha ala ba'd, ni mambo ambayo mengine hujengeka juu ya mengine. Maana hili la kuzingatia Qur'an unapoisoma ndilo linalozaa baada ya hapo kuitekeleza ile amri ambayo utaisoma katika kitabu cha Allah, Ama kujiepusha na katazo linalokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa hayo hauyazingatii wala kujali kuwa maana yake ni nini, waweza kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kisha ukawa wayafanya yanayokhalifu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoizingatia. Ni wangapi katika watu ambao wasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Wasoma kadhalika, wasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wasoma yote katika kitabu cha Allah aya nyingi zinazoamrisha kuwa hakuna anayeombwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huyu huyu anayesoma akipatikana shida aenda kuomba maiti, aenda kuomba mtu aliyezikwa karne na karne zilizopita, aenda kumwomba. Sasa huyu hajaizingatia Qur'an na kuifahamu, ndiyo maana hajaitendea kazi, bali amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, afanye shirkun akbar ambayo yamtoa katika Uislamu, na pengine kila siku amaliza juzuu nzima ya Qur'an. Kisha huyu huyu afanya shirkun akbar ya kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama namna gani kuna kuwa na tanaqud na mgongano baina ya kitendo cha huyu mtu na kile anachokisoma katika kitabu cha Allah, na yote haya yaja afala yatadabbaruna alquran, ni kule kutoizingatia Qur'an na kutozingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال فقال عز وجل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. قال ولهذا جاء في القرآن في مواضع منه حث على ذلك، ولهذا جاء في القرآن في مواضع منه حث على ذلك، ومن ذلك هاتان الآيتان اللتان ساقهما المصنف رحمه الله. Tazama, kwa sababu hiyo imekuja katika Qur'an sehemu zinazohimiza jambo la kuizingatia Qur'an, na miongoni mwa sehemu hizo ni hizi aya mbili alizozitaja al-musannif rahimahullah ta'ala, wa huma qawlu Allah subhanahu wa ta'ala afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha, wa qawlu Allah azza wa jalla afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. ومثلهما mfano wake قول الله سبحانه وتعالى أفلم يدبروا القول، وقوله تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Aya zote hizi zahimiza kuzingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وقول الله تعالى أفلا يتدبرون القرآن, je hawaizingatii hii Qur'ani? هذا فيه حث على تدبر القرآن من أجل أن يعقل الخطاب عن الله سبحانه وتعالى ويفهم المراد. Katika hii aya au hizi aya ambazo zimetaja mwanzo wake afala yatadabbaruna alquran, muna mahimizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuizingatia hii Qur'an ili watu wafahamu mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyowaelekea wao, na wafahamu malengo ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu azza wa jalla am ala qulubin aqfaluha, ama katika nyoyo zao muna kufuli zake, ay annama ala alqulubi min aqfalin wa hujubin tahulu baina al'abdi wa baina fahmi alqur'ani wa tadabburihi, zile kufuli zinazokuwa katika moyo wa mwanadamu na pazia zinazoziba humzuia yule mja kutokamana na kuifahamu na kuizingatia Qur'an. Fa idha futihat al-aqfalu wa rufi'at al-hujub, Zile kufuli zinapofunguliwa, kufuli za shubuhat, kufuli za shahawat, kufuli za jahal na mambo mingi, kufuli aina mbalimbali zikifunguliwa na zile pazia zikaondolewa, hasala tadabbur wa aqlu alkhitab, hapa kutapatikana kuzingatia Qur'an na kufahamu mazungumzo yanayoelekezwa kwake huyu anayesoma. وفي هذا يقول ابن القيم رحمه الله katika موضوع hii الإمام ابن القيم رحمة الله عليه يسمى فلو رفعت الأقفال عن القلوب، لو كما zile kufuli zitaondolewa katika nyoyo, labasharatha haqaiqul Qur'an, haqaiq na mambo mazito ya kweli yaliyokuwa katika Qur'an yataingia na kuugusa moja kwa moja ule moyo wa mtu kama yule. Wastanarat fiha masabihul iman, na hapo utaona taa za imani ziking'aa katika moyo wa mtu kama huyo. Wa hadhihi al-aqfal wal-hujub, na hizi kufuli na hizi pazia zinazuia mtu kufahamu Qur'an, hiya al-ghaflatu waliltihau bid-dunya, kama mtu kuwa katika ghafla amejisahau, na mtu kughurika na kudanganyika na dunia, wa atabu alqalbi bimaradhi shubhati au maradhi shahwati, ule moyo ule kuzuiliwa kutokamana na kusonga mbele na kuifahamu Qur'an kwa maradhi ya shubha na maradhi ya shahwa. Fa inna hadhihi kullaha hawajiz wa hawail, yote haya au vitu vyote hivi ni vizuizi, ni visiki vinavyomzuia mtu kutokamana na kufahamu Qur'an. Fatahtaju min al-'abdi ila mujahadatin lin-nafsi, kile kinachompasa sasa mtu ili aondoe yote haya ni apigane na nafsi yake, litasfiyati alqalbi min hadhihi al-adran, ili ausafishe moyo wake kutokamana na uchafu kama huu. Wa mujahadatihi ala al-istishfa'i bil-Qur'an, pia apigane na nafsi yake katika kutaka dawa kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, atafute ponyo katika kitabu cha Allah. Yashangaza ukimwona mtu yosoma daima kitabu cha Allah kisha vitendo vyake vya ajabu. Lau kama angelikuwa yufahamu kile anachokisoma, basi biidhnillah itakuwa ni sababu ya kumsafisha moyo wake na kusafisha vitendo vyake. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika malengo ya kumtumiliza awe atawatakasa wale wanaomfuata mtume huyu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Kwa hivyo hizi aya za Qur'an lau kama watu watazingatia kikweli vile inavyotakikana zizingatiwe, basi itakuwa ni sababu ya kusafisha nafsi zao. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, jambo la kwanza wanalohusia katika kutafuta ilmu ya kisheria ni mtu kwenda kujifunza kitabu cha Allah. Sababu baada ya mtu kuihifadhi Qur'an akajua namna ya kuisoma Qur'an, huwa yuko tayari kupokea ilmu, kwa sababu ile Qur'an humsafisha moyo wake na kuisafisha nafsi yake, kumweka tayari kwa ajili ya kutafuta ilmu ya kisheria. Na kwa kadri ya vile unavyosoma kitabu cha Allah na kukizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kadri ya kufungua moyo wako kupokea ilmu ya kisheria. Bimaana nasibi yako ya kusoma Qur'an ikiwa ni ndogo, basi haiwezekani wewe kuwa na nasibu kubwa ya kupata ilmu. Hili ichukue ni kaida katika maisha yako. Kwa kadri ya vile unavyoisoma Qur'an kwa wingi na kuizingatia Qur'an, ndiyo kadri unavyofahamu ilmu nyingine ya kisheria. Na kwa kadri unavyopunguza kuisoma Qur'an, yani yaweza kuwa talib ilm pengine yampita siku nzima hajasoma Qur'an, kama huyu bila shaka na nafasi yake ya kupata ilmu ya kisheria itakuwa ndogo zaidi. So moyo wako wausafisha kila unaposoma kitabu cha Allah na kuzingatia, ule moyo wasafishika na kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupokea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asli ya ilmu ni kitabu cha Allah.
Asli ya kila ilmu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومجاهدته على الاستشفاء بالقرآن بحيث يتوب إلى الله سبحانه وتعالى من الذنوب التي تمرض القلوب وتسقمها. Mwanzo atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi yanayotia maradhi katika nyoyo. ويجاهد نفسه على فهم كلام الله سبحانه وتعالى حتى يعقل عن الله الخطاب. Na pia apigane na nafsi yake katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka afahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuelekezea. طيب، ويجاهد نفسه على فهم كلام الله سبحانه وتعالى حتى يعقل عن الله الخطاب. Pigane sana na nafsi yake mpaka afahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayomwelekezea yeye. Hili jambo ni muhimu sana, ni jambo muhimu sana kuwa Muislamu atakikana apigane nafsi yake afahamu Allah subhanahu wa ta'ala hapa amekusudia nini, kwa sababu amekusudia wewe na mimi, sisi ndio ametukusudia. Huwezi kusema kuwa haya maneno hayanihusu mimi. Hakuna chochote katika Qur'an ambacho kikuhusu wewe. Kila kilichoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni mwongozo tumepewa. Kwa hivyo nafsi yako uwe utaisumbua, na daima unaposoma zile aya uwe utajisumbua kutaka kufahamu akusudia nini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema maneno haya, ataka kwangu nini nikifanye, amenikataza nini ili nijiepushe nacho. Ukifanya namna hiyo biidhnillahi ta'ala, baada ya kipindi kifupi utakuwa wafahamu yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta ya'mala bihadha alquran alladhi inma unzila liyu'mala bihi. Wapigana nafsi yake mpaka afahamu maneno ya Allah na ayafanyie kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yameteremshwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an ili ifanyiwe amal. Hakuiteremsha Qur'an ili uisome peke yake, la, uisome, uielewe, uifuate. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Kwa hivyo kule kuzingatia kile kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malengo ya kuteremshwa hiki kitabu, na unapozingatia ukawa ni mwenye kuifanyia kazi Qur'an. وقال عز وجل أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. في هذه الآية أمر بتدبر القرآن كله. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala awaamrisha waumini wote Kuizingatia Qur'ani yote, kama tulivyotaja kuwa hakuna aya ambayo haikuhusu wewe Muislamu. Kwa hivyo watakikana Qur'ani yote uwe utaizingatia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kutofahamu au kufahamu sasa ni ujibidishe, fanye mujahadatun nafs katika kutaka kuelewa kila kilichozungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kipi kilichokusudiwa pale. Upigana nafsi yako utake kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aniamrisha nini hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anikataza nini hapa. Kwa hivyo hii aya yaamrisha kuizingatia Qur'ani yote, almutashabihi minhu walmuhkam, mutashabihat na muhkam zote. فتدبر المحكم بفهم معناه وعقل دلالته والعمل بهداياته. Vipi utazingatia aya ambazo ni muhkam? Kwa kuzifahamu mwanzo maana yake, kadhalika kuelewa za kuelekeza wapi na kutendea kazi miongozo iliyokuja ndani yake.
Zile aya ambazo ni muhkam ziko wazi zafahamika. وتدبر المتشابه يكون برده إلى المحكم ليتبين معناه. Na kuzingatia zile ambazo ni mutashabih hupatikana kwa mtu kuzirudisha katika muhkam, zile ambazo ziko wazi, ili ibainike wazi maana yake. Walaysa kama yaf'alu man fi qulubihim zayghun fa innahum yatatabba'una almutashabih ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Kinyume na wale ambao wamepinda katika nyoyo zao, ahlul bid'i wal ahwa, ambao utawaona ni wenye kufuatiliza zile mutashabih, malengo yao ni kwa ajili ya kutaka fitna, kazi yao kufuata mutashabihat ili kuleta fitna na kutaka kuzitafsiri kwa maana isiyokuwa yake, ukawaona wazifuata mutashabih. Ahli sunna hawako hivyo. Ahli sunna zile ambazo ni mutashabihat huzichukua wakazielekeza katika zile ambazo ni muhkam, maana yake ikawa wazi kabisa. Ndio ukaona kila kundi katika makundi ya ahlul bid'ah utawakuta sifa hii wanayo. Ndio maana ulama kama kwa mfano Khawarij, katika kuwarudi wako wanaoviona wanaandika vitabu Al-Muhkam wal-Mutashabih fi al-Jihad mathalan, wakaeleza zile aya ambazo ni muhkamat, zile ambazo ni mutashabih katika suala la jihad fi sabilillah. Ukitizama utakuta kuwa Khawarij wao watumia mutashabihat peke yake, zile muhkamat wakaziwacha kando, na ahli sunna huzifanyia kazi zote. Muhkam ziko wazi wakazielewa, na zile ambazo ni mutashabihat katika hali ya kuzingatia ni kuzibeba na kuzipeleka katika nini? Katika muhkamat. وإذا كان الناس يحرصون على فهم الكتب المؤلفة في علوم الدنيا كالطب والهندسة ونحوهما, na ikiwa watu wanapupa ya kufahamu vitabu vilivyoandikwa katika taaluma za kidunia kama upande wa tib, medicine, upande wa matibabu, na upande wa handasa, wale ambao hufanya kazi ya engineering na mfano wake. Watu kama hawa wanapokwenda kuitafuta ilmu ya kidunia, fala yaktafuna bimujarradi qira'atiha, hawatosheleki kusoma tu kile kitabu. Nyi mshaona mtu asoma ilmu ya dunia eti yasoma tu kile kitabu mpaka mwisho, haelewi chochote kilichokuwa pale ndani? La, ataka aelewe kila kilichokuwa pale ndani, bali yashtahiduna fi fahmiha ala akmali wajhin, atajibidisha aelewe vizuri kikamilifu inavyotakana na inavyompasa kuelewa. Liyatamakkanu min alintifa'i bimaaniha, ili wapate kumakinika kunufaika na yale maana wanayoyapata pale. Fakayfa al-amru bikitabillahi al-azim alladhi anzalahu rahmatan wa shifaan wa hidayatan wa salahan lilibad. Vipi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kitukufu ambacho Allah amekiteremsha ni rahma kwa waja wake, amekiteremsha kitabu hiki ni shifa, ni ponyo kutokamana na maradhi hisi na maanawi, na ni hidaya, na ni kutengenea kwa waja wake. Bila shaka hiki kitabu yatakikana watu wafanye bidii zaidi. Kuna watu hiki kitabu wakisoma ni kana kwamba kimewekewa tabaka fulani la watu kukifahamu, wao hawana jukumu la kukifahamu. Tabaka fulani wakifahamu basi tosha. Yani kana kwamba Qur'an imewekewa wanaovyuoni peke yake waielewe, yeye hana habari nayo. Kwa wakielewa wale tosha. Na wewe ambaye umekusudiwa katika kitabu wajiweka katika daraja gani? Una uwajibu wa kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, una uwajibu wa kukizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa utakuwa na taksir katika hilo, wakati njia ziko leo, subhanallah, njia zimekuwa sahali sana.
Za wewe kukisoma kitabu cha Allah na kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na bado umekakamaa katika ujinga. Kuna baadhi ya watu achagua ule ujinga kukaa nao, asoma kitabu cha Allah hataki kujua maana yake nini. Sasa mtu kama huyu ana hujja gani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni hatari. Wallahu almusta'an. Qala Muhammad ibn Hussein عن الآجري ألا ترون رحمكم الله إلى مولاكم الكريم. إن شاء الله تعالى kuanzia hapo tutaanza kuanzia kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبارك الله فيك.